Bajeti hiyo imepitishwa rasmi katika kikao maalum ambacho kimefanyika hivi leo mapema kwa ajili ya kutathmini hali halisi ya udumavu katika mkoa wa Njombe tangu kampeni hiyo ilipozinduliwa rasmi mwezi Januari mapema mwaka huu.
Ile kampeni inaenda na sasa tunaenda mwisho wa mwaka. Umuhimu wa kuwa na bustani za mboga mboga, moja kwenye makazi, lakini mbili kwenye mashule.
Kwanza lakini fahamu hali halisi ya udumavu kwa mkoa wa Njombe ikoje. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na serikali kuu unabainisha kwamba mkoa wa Njombe unakadiriwa kuwa na asilimia 50.4 ya udumavu, ukishika nafasi ya pili, huku ukitanguliwa na mkoa wa Iringa ambao umebainishwa kuwa na zaidi ya asilimia 59.9 ya udumavu. Hata hivyo, utafiti uliofanywa ndani ya mkoa unabainisha kupungua zaidi kwa asilimia za udumavu kwa mkoa wa Njombe hadi kufikia asilimia 40.2, sawa na upungufu wa asilimia 10.2.
Kwa utafiti ambao tumeufanya mwaka huu 2024, mkoa sasa tuna asilimia 40.2 ya watoto wenye udumavu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila halmashauri tuna takwimu zao za hali ya lishe kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, lakini vile vile na wanawake walio katika umri wa kuzaa.
Jitihada mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa kukabiliana na changamoto ya udumavu hususan katika wilaya ya Makete ambayo inatajwa kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya udumavu.
Tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanapata vyakula ambavyo ni bora kwa ajili ya watoto wao, lakini ni bora kwa ajili ya wazazi wenyewe.
Halmashauri zimeona kwamba ni muhimu kuongeza bajeti badala ya kukaa na ile ambayo ipo katika kiwango ambacho tumepewa na serikali.
Ngazi ya kata, ngazi ya vijiji tuweze kuwa kama agenda. Kwa hiyo tulipoamua kuimba wimbo kwa pamoja ndio ambao umeleta matokeo haya.
Ikiendelea kutolewa hasa kwa akina mama wenyewe na akina baba. Wajibu wa baba ni nini? Wajibu wa mama ni nini?
Bajeti ya zaidi ya milioni 400 iliyopitishwa inalenga kugusa hasa utekelezaji wa afua mbalimbali za masuala ya afya ikiwemo utoaji wa elimu kuhusiana na swala zima la kukabiliana na udumavu kwa mwaka 2024-25. Dickson Kanyika, Star TV, Njombe.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.